Mi naona hii maneno ya Ruto buda
Haileti shangwe, haileti.
itabidi tuiangalie. Sasa anasema wewe mwenyewe sasa kupata chakula ya food ni noma. Alafu hatukipoteza kitambulisho ati Daombix.
Ngiri mbili.
Dao mbili.
Daombix buda. Eh?
Mbili.
Inatoka wapi na hiyo weza?
Acha niwaambie target ya Ruto. Na leo ninasema true. Na akiwa mahali popote atakuwa asikie. Ruto wakati aliingia kwa serikali, nia yake ni kumaliza familia hizi mbili. Amalize familia ya Kenyatta na familia ya Odinga.
Ya Odinga.
Na kumaliza hizo familia mbili, lazima ukuwe tajiri kuwaliko. Umenielewa?
Eh, kweli.
Lazima ukuwe tajiri.
Lazima ukuwe tajiri kuwaliko.
Kuliko
Ndio wamalize.
Ndio wamalize.
So kenye Ruto anafanya, anatoa ushuru mpaka kwa kitambulisho. Ndio akuwe tajiri.
Awezane na wale.
Awezane na wale. Bure asipopata do awezane na wao.
Haikeli.
Awezane na wao.
Sasa venye alichukua serikali, si ulisikia mbuzi za Uhuru zikapotea. Uhuru sijui anafurukwa sijui nini, hata Uhuru sijui, Uhuru unajua sijui hayuko Kenya.
Hayuko Alihama.
Na ni yeye, ni yeye.
Alihama. Ni papa alipakia tu ni kiongozi wa Azimio. Lakini pato kuna venye anafinywa mpaka contract ya apewi Jomangi.
Huyo jamani.
Sasa hiyo ndio nia yako nayo.
Ni shida hiyo.
So Wakenya tujue hivyo. Lazima Ruto akuwe tajiri kuliko hao wengine ndio waishe.
Ndio aishe, ndio awezane na wale.
Na ametupakishia, amengojea ikifika miaka 2 turudi kwa election. Ruto anarudisha maisha chini. After amerudisha maisha chini ndio tumepigia kura miaka zingine 5. Hizo 5 mtalia A mpaka Z.
Eh,
Tu lazima atarecover kurecover. Ndio mjua nawaambia ukweli. Alikuwa deputy for 5 years. Akaunda mali yenye akiunda miaka 50.
Na mtu hata
Sasa yeye ndio chief commander.
hataki sema hii kama hii, yaani hii miaka 5 ikiisha hafai kurudisha tena, akae tu hapo.
Lakini ndio nia anataka.
Eh?
Ndio nia anataka. Kama una form.
Eh?
Hiyo ndio nia.
Eh, oh.
Amebakisha miaka 2. Turudi kwa election.
Eh, ni mbili.
Utaona change.
Sasa ni mbili imebaki.
So kuanzia hapo mbele tu kuanzia mwaka moja kupaa.
Sukuma.